Ukiwa na simu yoyote ambayo ina kamera zaidi ya moja, yani kamera mbili, kamera tatu, haimaanishi kwamba ukipiga picha huwa zinatumika kamera zote tatu. Hapana. Mfano hii ni iPhone 11 Pro Max ambayo yenyewe ina kamera tatu. Sasa zile kamera zina majina yake. Unatakiwa kujua hiyo simu yako ina kamera gani na kamera gani. Sio zote ambazo zinafanana. Kwa mfano iPhone 11 Pro Max ina wide, ina ultra wide, alafu ina telephoto. Sasa unatakiwa kujua ile wide inapiga picha gani, ultra wide inapiga picha gani na telephoto inapiga picha gani. Mfano hapa ukiingia katika sehemu yako ya kupiga picha kwenye iPhone 11 Pro Max au hata iPhone 12 Pro Max, ukiingia pale kuna sehemu ambayo unabadilisha zile namba. Kuna sehemu ambayo ukipiga inakupa picha ya kawaida, kuna sehemu ambayo ukiweka unapata engo pana, alafu kuna sehemu ambayo una zoom mbali zaidi. Sasa ukiwa unapiga picha ya kawaida inatumika wide, ile ya juu kabisa. Ukipiga kwa ajili ya kupata engo pana unapiga ultra wide, ndio unatumia ultra wide, ile kamera ya chini. Alafu ukiwa una zoom zaidi unatumia telephoto, kwa sababu telephoto ni lens ambayo inatumika kwa ajili ya kuzoom mbali zaidi. Hivyo ndivyo ambavyo unatumia zile kamera, lakini haimaanishi ya kwamba ukipiga zinapiga zote tatu. Hapana, ni kama vile kamera ya kawaida, hizi kamera kubwa kama Nikon ama Canon, ukitaka kubadilisha lens, kama unataka kuzoom unatoa ile lens unaweka lens nyingine, una zoom mbali zaidi. Lakini kwenye simu, kwa sababu hatuwezi tukatoa lens, ndio maana imewekewa kamera tatu kwamba switch kutoka kwenda kwenye wide, ultra wide ama telephoto. Kwa hiyo wewe ndio unachagua. Unataka kupiga picha yenye engo pana, unachagua pale, unapata engo pana zaidi. Picha ya kawaida unatumia wide, unataka kuzoom mbali zaidi unatumia telephoto. Unaona jinsi ambavyo nimepiga picha kwenye hichi kikombe. Kuna sehemu ambayo unaona vitu vingi zaidi vinaonekana, hii nimepiga na ultra wide. Kuna sehemu kunaonekana vitu vichache, hii nimepiga na wide. Kuna sehemu ambayo nimezoom zaidi hiki kikombe, hii nimepiga na telephoto. Hivyo ndio jinsi ambavyo zile kamera huwa zinafanya kazi. Lakini pia inategemea ni simu gani ambayo uko nayo. Haimaanishi simu zote zenye kamera tatu zina wide, ultra wide na telephoto. Hii ni kwenye upande wa iPhone peke yake. Mfano hii ni Nokia 6.2 ambayo yenyewe ina wide na ultra wide, alafu ina depth lens. Sasa depth lens unatakiwa kujua inapiga picha gani. Hapa nimepiga picha na wide ambayo inakupa picha ambayo ni ya kawaida, alafu nikapiga na ultra wide unapata engo pana zaidi, unaona engo pana zaidi. Alafu nimepiga picha na depth. Sasa depth ni kamera ambayo inapiga picha zile object ambazo zipo karibu sana na kamera. Yani kwa mfano sehemu ni kubwa lakini kuna kitu ambacho ni kidogo zaidi, ina focus kwenye kile kitu peke yake. Mfano hapa nimepiga picha ya hii funguo, unaona jinsi ambavyo hii funguo peke yake ndio ambayo iko kwenye focus. Hii ndio depth lens ambayo inatumika. Kwa hiyo unatakiwa kujua simu yako ina kamera gani na kamera gani. Usije ukadhani labda zote mbili ama zote tatu ndio zinafanya kazi. Hapana. Sasa kuna kitu ambacho watu wengi wanashindwa kuelewa. Mtu anaenda kununua simu yenye kamera tatu, anaacha yenye kamera mbili. Je, ile ya tatu una kazi nayo? Sawa, iPhone 11 ina kamera mbili, ina wide na ultra wide. 11 Pro ina wide, ultra wide na telephoto. Wewe unataka kuchukua yenye kamera tatu, ultra wide una matumizi nayo? Unatakiwa kujua iko kitu. Bana, asante sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakuambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili, hashtag #techinswahili. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ya Snash Tanzania. Nenda pale subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma, kwa sababu kila nikipandisha kitu utakuwa wa kwanza kusikia notification kwamba Snash kuna kitu ameweka katika YouTube channel yake. Bana, asante sana.